Yes, bwana, sakata la Zari pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava bila kumsahau Fantana, moja ya wanadada ambao wamekuja kuzua kizaazaa kikubwa sana, na of course inaweza nikasema Young Famous Africa Season 2 imekuja na balaa lake kweli kweli. Tuliweza kuona Fantana akiwa ameweza kumzungumzia bibi Zari the Boss Lady kwamba vitu vingi sana na fake, lakini Zari amekuja kuonesha namna ambavyo aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini amekuja kuvujisha chati ambazo amechati na Baba Tiffah, na wote tunatambua hawa ni wazazi. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, Zari alikuwa amezungumza kwa kina zaidi kwamba inakuwaje nguli wa muziki wa Bongo Flava anaruhusu mtu amzungumzie, na ikiwezekana tu kwamba ni mtu baki tu ambaye Simba yeye anafikiri namna ambavyo yeye anamzungumzia vibaya Zari na yeye inamsaidia au inampa urahisi wa yeye kuweza kumpata mwanamke huyo kwa wakati huo. Anakwambia kama alikuwa na nafasi yoyote ile ya yeye kuweza kurudiana, kwa maana wao kurudiana, basi alipaswa kuwa alirudi mbio sana na mapema na haraka iwezekanavyo. Kwa bahati mbaya ule ujumbe ambao aliweza kuposti kupitia Instagram uliweza kufutwa na sijajua ni nani aliyeweza kufuta, lakini yeye anakwambia ule ujumbe hajaufuta yeye bali watu wameuripoti. Na baada ya kuripoti zaidi, kwa maana kwamba umeweza kufutwa na Instagram wenyewe, kwa maana kwamba hakuwa ameandika mambo mazuri mle ndani, kwa sababu ulikuwa ni waraka mrefu kweli kweli. Na anaweza nikasema Zari kwenye masuala mazima ya uandishi amekuwa ni moja ya watu ambao huandika kweli kweli. Kwa namna moja ama nyingine, jambo hili limezidi kuwa zito na watu wengi sana wanazungumza kwamba kinachoendelea hivi sasa ni disrespect, na Zari mwenyewe anakwambia kwa kile ambacho ameweza kufanyiwa na Fantana, lakini pia vile vile baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kukiss na Fantana, na pia vile vile wengi wakidai kwamba pale Mwamba amefanikiwa kuweza kupiga. Sasa ishu kubwa inakuja, watu wanadai kwamba mara nyingi Zari amekuwa na maneno mengi sana pale ambapo inaonyesha Diamond Platnumz anapata mtu mwingine, kwa sababu haijawahi kuwa rahisi kwa Zari kuweza kukubali au kuruhusu mtu mwingine awe na Diamond Platnumz. Sasa watu wanahoji kwamba Zari, si umekwisha olewa, sasa kinachokufanya wewe uzidi kuumia zaidi ni nini? Kwa sababu masuala ya wewe kwa unafeki maisha si story mpya ambazo ni ngeni masikioni mwa watu, kwa sababu wakati mwingi watu wamekuwa wakisikia kelele hizo, na pia vile vile umekuwa ukizozana mara nyingi sana na bibie Mange Kimambi. Sasa Fantana kosa lake kubwa ni nini? Ni yeye kukuzungumzia kwamba una fake life au yeye kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz na kuweza kuona namna ambavyo waliweza kukiss, na ile sini inaonekana imemchoma sana bibie Zari the Boss Lady. Lakini kubwa kuliko pia baada ya Simba kuweza kuvujisha kwamba kwa kumwambia Fantana kwamba bibie Zari the Boss Lady na yeye Diamond wanao mpango wa kwamba wamekwisha kubaliana kwamba atamzalia mtoto wa tatu. Sasa just imagine Zari yupo katika ndoa hivi sasa, na then taarifa kama hizi zinamfikia mume wake Shakibu. So naweza nikasema mambo ni mengi kweli kweli, na hivyo kumekuwa na mvurugano mwingi sana huko katika mitandao ya kijamii, lakini Zari anarusha mawe na Fantana, na naweza nikasema nakuletea hapa ambacho ameweza kukizungumza Fantana, kwa sababu na yeye inaonekana hawezi kukaa kimya, na pia vile vile naweza nikasema moja kwa moja mambo yamezidi kuwa magumu na mengi kweli kweli. Zari anamwambia Fantana kwamba unakuwa na mwanamke ambaye hata surgery zimeshindikana kwake, mziki umekwisha mshinda, leo hii unakaa na kuanza kunizungumzia mimi ukiwa naye, lakini pia vile vile kwa nini usifanye mambo yako mengine? Kwa sababu kila unachokitaka kwa mwanamke unaweza kukipata wewe as Diamond. Sasa ilikuwaje mimi niweze kuwepo katika mazungumzo yenu? Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli. Zari amecharukwa, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava siku zote yeye amekuwa ni mmoja wa watu ambao hukaa kimya na huwa hajibujibu tuhuma ambazo zinamkabili kirahisi. Kwa hivyo tunasubiri endapo atajibu basi atakuwa mambo mazuri. Lakini jana pia tuliweza kuona Zuchu na Romy Jons wakichalulana mitandaoni. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo tunasubiri ili kuweza kuona nini ambapo au nini hatima ya hili jambo. Baki nasi Matukio Online TV, bila kusahau kuacha comment yako sehemu ya comment section.